Sana Mwenyezi Mungu kaka yenu kurudi salama. Kwa kweli ni miaka mingi sana imepita, inatia woga kwamba nina mtoto lakini ni jina tu. Kwa kweli kawacha wadogo sana, wadogo zake, sijui kama mnamtambua vizuri, lakini Mwenyezi Mungu ameonyesha njia, huyu bwana amerudi. Mimi ninachoshukuru ni hicho. Unajua tumekaa mpaka tukafanya 40. Ni kitu cha kutisha sana kwamba tuna msiba, kwamba bwana Frank ushakufa, ushakufa, tumebaki na jina tu, lakini cha kushukuru ndio hicho. Tumekaa mpaka tumefanya 40, fanya hitima, kila kitu tumemaliza. Leo kaonekana upya. Kwa kweli ni kiasi kikubwa cha kufurahi sana. Ni kweli kabisa.
Mama, mimi nashukuru kwamba tumeweza tena siku ya leo tumekutana. Kwa kweli ni miaka mingi sana. Ni kweli katika uzungukaji hapa na pale tuko tumepotezana kwa muda mrefu, na isitoshe nimefika mpaka pale tulikuwa tunaishi zamani. Nimekuta ile nyumba tena pale haipo. Nimekuta tena pale barabara imepita hapa kwa mzee Saidi pale njia imepita pale kwenye nyumba yetu pale nimekuta ndo una roundabout.
Kweli.
Kwa kweli nibaki nisimame sasa, sijui nielekee kushoto au kulia. Lakini nashukuru Mungu, binadamu hukutana na damu huwa haipotei, tumeweza kukutana. Pita.
Miaka mingi sana Frenki, ni miaka mingi sana. Sisi wenyewe tunashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kukuona, kuonana tena.
Kweli.
Hebu niambie mwanangu, una lipi la kuongea kuhusu kakako?
Aise, kama mlivyosema ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa sababu ni miaka mingi tulikuwa tuna hamu ya kumuona kaka yetu na tulisikia kwamba yuko huko mbali, hatujui yuko hai au amekufa, mpaka tukaamini amekufa. Yaani nimemwona hapa mpaka nasikia kigagaziko, yani nashindwa nini cha kuongea. Furaha yangu mama haipimiki kwa mizani ya kawaida wala kwa darubini wala kwa hadubini ya kawaida. Aise kaka.
No.
Bro, karibu sana bwana.
Asante bwana, mimi nashukuru leo tena tumekutana na familia.
Karibu sana ndugu yangu.
Unajua wanasemaga milima haikutani, binadamu huonana.
Sasa ninachokitaka mimi, huyu bwana ni miaka mingi sana.
Ndio. Sasa.
Kwa kweli katika mila na desturi ni lazima tambiko liwepo. Ni lazima kwanza mimi nichukue maji nimtemee huyu, tunamputia maji kumtemea huyu kwa ajili ya kumkaribisha tena katika mazingira ya pale nyumbani.
Yani maji wewe unatia mdomoni.
Naam.
Afu unamtemea huyo.
Ni kweli kabisa.
Kwa unakuwa ni kama unamnadenda.
Ni kweli, lakini tambiko litafuata baadaye.
Nani bro? Hiyo fulana yako imeandikwaje hapo fulana? Mama usisome, mama usisome, usisome. Tuachane nayo. Wewe kwa mumeo, kwa mumeo.
Wewe mama unamwona mwana bwana, niache sinaongea kidogo, nataka niongee na kaka kidogo.
Nenda kwa mumeo nini? Nenda kwa mumeo.
Kaka, baba mdogo,
Haya.
Ndio kakangu.
kaolewa dadangu eh?
Kwani wewe si ndio umekuja naye hapa au umejisahau? Kwa mumeo, kwa mumeo. Kwa mumeo basi.
Haya, hebu nenda kwanza.
Kukosa mimi ungemuona huyu, si alikuwa anakimbizwa na chenga.
Basi nenda.
Basi nenda mwanangu, nenda.
Sio
Aliakanyaga kukutana na chenga.
Basi ndio hivyo wanangu, mimi nafurahi kuwakutanisha kama hivi, tumekutana kama hivi.
Haya baba.
Wanangu, mimi huwa najisikia raha.
Sawa.
Nyinyi ndio wanangu, nyinyi ndio wazishi wangu.
Sawa.
Sina cha kuongea.
Sawa.
Karibu sana mwanangu. Bwana Chenga.
Abe.
Naam. Kwa kweli nimefurahi sana. Kwa siku hii ya leo nimefurahi sana. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie kwa ajili ya maisha yako. Mwanangu, nimekuona unahangaika, unazurula huku na huku, kazi nzuri huna, kibarua huna, na heshima inapungua. Lakini kuna kitu kimoja nimekitafuta kwa udi na uvumba.
Itakuwa kama manufactured.
Na kabisa kabisa watatia heshima. Mwanangu, nimetafuta nafasi moja kali sana. Mwanangu, uende jeshini. Ukagangamale jeshini.
Umenitafuta kazi ya jeshi?
Naam.
Sasa mama bwana eh. Yaani umeshindwa kuchukua hata libisu nipige la kolomelo. Nikafa kilaini laini. Unataka kwenda kuniua na maumivu ya kutosha jeshini. Hivi unakujua jeshini wewe mama? Mazoezi miezi 6 na mtumbo wangu sintabasi mimi kwenye mbio. Uruke kama komando upasuke hivi kama chura pu, utumbo mbwambwa lu. Kweli mimi niende jeshini?
Chenga. Mwanangu, nathubutu kuzungumza hivyo?
Hii kazi ni kazi ya thamani na watu wanaitafuta hawaipati mitaani.
Sasa kama ya samani, mpeni samani mwenyewe hiyo kazi yake. Sisi wa nini wengine kama mtu kumbe hiyo kazi ina mwenyewe.
Kazi ya jeshi mwanangu, watu unajua na kama unanichanganya.
Sio kama nakuchanganya mama.
Sio kwamba labda nacheka nimefurahi na kushangaa. Hii kazi moja ni kazi adimu mno. Ni imepatikana nafasi hii moja nikasema hapana, lazima nipambane kwa ajili ya mwanangu. Leo unasema kwamba hivi huwezi kwenda eti kwa sababu utapasuka tumbo. Hivi kwa una akili timamu mwanangu? Nisamee baba. Lakini nakwambia hivi, ile kazi ina mshahara mzuri. Ile kazi ni kazi nzuri. Watu wanaheshimu utakapovaa ile magwanda. Utakapopata V hapa, V hapa, watu wote saluti mtaani.
Vitu hizi mama zinauma. Je, jeshini huko? Kama tatizo magwanda, magwanda yapo tu.
Umenielewa?
Mamangu, jeshini kule unatakiwa mguu uwe na uvungu. Mimi sina uvungu. Si unaona mguu hauna uvungu huu? Kwa nini niende jeshini mimi umetashindwa kunitafutia sehemu nyingine? Mpaka niende jeshini kule. Kwanza jeshini unatakiwa uwe mrefu. Hata likipigwa bomu la juu unalidaka pap. Umeona bwana, ukiwa mrefu adui akitokea kule mbele una block, unamwona adui ni yule kule anakuja. Yule ni Vietnam. Akipiga risasi yake ile unazama kwa chini. Sasa na ufupi huu nikiwa natembea chini chini, si nitapigwa mishale ya lambo mimi?
Mwanangu, wewe una ufupi gani? Huo uvungu unataka ni uvungu gani wewe? Una ufupi gani wa kuweza kutokwenda jeshini wewe? Na kuomba ikubali hii nafasi. Chenga, nakwambia nakupenda baba, nakupenda. Na kuomba hii nafasi itumikie. Nenda katumikie taifa lako na maisha yako yatakuwa mazuri baba.
Mimi mama ukoo mimi utakuja utanijia juu. Utakuwa kama nauzalilisha kwa sababu katika ukoo wetu hakuna mtu ambaye ameshakuwa mwanajeshi. Kwa nini usinitafutie basi niwe hata sungusungu au niwe hata security code basi, eh? Au polisi jamii hizi za kawaida kawaida tu mkukimbizana kidogo kidogo watu tunaojuana juana. Wewe kwenda jeshi unaenda kupigana na watu usiowajua ujue. Watu hawana huruma wanakutoa kweli kolomero.
Sasa unaogopa nini? Unaogopa nini nafasi kama hii? Unaogopa nini?
Tena siku hizi ukiona galasa galasa wanakuchagua uende tu.
Hey.
Unaenda kukutana na watu wana roho mbaya.
Mimi naomba uende. Nakuomba mimi. Hebu tunza heshima kwanza.
Acha.
Nakupenda sana. Nakupenda sana mkwe wangu.
Wewe mamangu acha tu mimi nifikirie kwanza. Haya nifikirie kesho asubuhi labda niangalie nitapata jibu au jioni. Lakini ukisema tu hivi ghafla ghafla nipelekeshe pelekeshe, naweza nikagaili moja kwa moja.
Mimi sikupelekeshi. Nakuomba uende ukafikirie sana, uniletee jibu nipate kupeleka kule. Nakupenda sana mwanangu.
I love you too baby. Mama mkwe. Haya, siku mwema.
Ala, huyu ana akili timamu kweli huyu? Sipo kichwani kweli huyu? Kumbe ndio maana akaitwa Chenga. Maskini ya Mungu. Lakini mamake alifikia nini kumpa jina la Chenga? Unampa mtoto jina la ajabu.
Saba na kifutu.